Sema afisa habari wetu mkuu wa idara ya habari Bwana Hassan Bumbuli, siku ya leo ni mahususi kwa ajili ya kuwakaribisha ndugu zetu. Sasa tukio la kwanza tunaanza kwanza na CEO wetu.
Funga mlango.
CEO wetu anakaribishwa rasmi na Bwana Shaban Katwila, mchezaji wa zamani nguli wa klabu ya Young African Sports Club. Bwana Shaban Katwila, karibu useme neno la karibu kwa CEO wetu mpya ndani ya Young Africans. Makofi.
Mr. Senzo, I hope you know Swahili a bit.
Yeah, kidogo najua.
Yeah, on behalf of Young African Elders, I have a message for you. Yeah, this message.
Ah, thank you very much.
The elders trust you, so I hope you are going to work hard as you promised.
I will. Asante.
Makofi kwa Shaban Katwila.
Asante. Asante. Asante.
Haya.
Asante. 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 I'll do my best with your support.
Asante sana. Yeah, thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Tukio muhimu jingine linalofuata sasa, tunamkaribisha mtoto wetu wenyewe. Mtoto alitunyea, lakini hatuwezi kumkata mkono, ni mtoto wetu, amerudi kwa baba zake. Tupige makofi. Bwana Kipepeo, nenda ukaseme ujumbe wa maneno mawili tu, usizidishe kwa kijana wetu. Karibu, nenda na maiki yako. Ukimaliza maiki utampa afisa habari.
Kaa hapo.
Haji Sunday Manara, karibu karibu mwanetu. Sisi kama wazee tumekupokea, tuliona tu kama ulipotea njia, lakini sasa Mungu kakuongoza, umerudi. Tunakukaribisha na tuna imani na wewe kufanya shughuli zinazostahili katika klabu ya Yanga. Karibu, karibu sana.
Asante sana. Shukran sana. Nashukuru.
Asante.
Asante sana. Asalamu alaikum wazee wangu, ndugu zangu, katika siku ngumu zinakuwa siku ambazo unapokewa na watu ambao wewe unastahili kuwapokea. Kwa mila na desturi zetu wa Afrika, wazee wanapokewa na vijana, lakini kwa umaalum mlionifanyia leo ni deni zito. Sijawahi kupata mapokezi mazito kutoka kwa wazee wangu kama siku ya leo. Deni hili pia ninalo kwa wanachama na washabiki wote wa Yanga nchi nzima, kwa jinsi nilivyofanya kazi kule, lakini kwa mapokezi niliyoona uwanjani juzi kwenye mechi yetu, lakini na kwenye mitandao na salamu mbalimbali, maana yake nina deni kwa Home of Champions Dar es Salaam Young Africans. Deni zito. Deni hili halina budi kulipwa kwa nguvu, halina budi kulipwa kwa kufanya kazi kwa kujitoa sana, kwa mapenzi, lakini kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwa klabu ambayo labda wengi hasa vijana wanahabari wenzangu nilianza kucheza hapa. Ni miaka mingi sijaingia, lakini nazijua korido za undani zote. Nimepanda juu vyumba vya wachezaji.
Tulikuwa na kocha wetu wa Young Kids anaitwa marehemu Tarzan Kesi, ndiye alianza kunifundisha mimi mpira kwenye uwanja huu Kaunda. Kwa hiyo nimerudi kweli kweli nyumbani. Nakumbuka nilikuwa na wenzangu kina Ali Malilo, Anwar Awadhi, Maalim Saleh, Romario, ndio tulikuwa timu yetu hapa tukiwa vijana wadogo. Kwa hiyo nimerudi sehemu ambayo imenikuza, na mnafahamu wazazi wangu licha ya kucheza hapa bado ni wanachama wa klabu hii, na mimi kurudi hapa ni fahari kwamba narudi kufanya kazi katika klabu ambayo ilinilea na ndio klabu ya maisha yangu. Hii ndio klabu ya maisha yangu. Kuna mahali lazima niliteleza kiungwana kabisa na kutoka kwenye moyo wangu. Pale nilipoteleza wazee wangu, mimi ni bado mdogo, bado kijana, naombeni msamaha wa dhati kabisa.
Umesamehewa 7 mara 70.
Lazima kuna mahali tu niliteleza kwa namna yoyote ile, na mnichukulie kuteleza kwangu labda ndio ilikuwa majaliwa mimi kuja kufanya kazi kwa mabingwa wa kihistoria wa nchi hii, Young Africans. Mwisho niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa na mimi siku zote, na niwaarifu tu, kesho tutafanya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mechi yetu na Nigeria, na tutafanya promotion kubwa. Tunaamini tunakwenda sio tu kushinda Jumapili, lakini kushinda kwa margin ambayo mechi itakuwa imemalizikia Dar es Salaam. Uongozi wa klabu ya Yanga umejipanga. Kwa hiyo kesho tutakutana nyinyi, tutazungumza mikakati, lakini na maandalizi mazima kuelekea mchezo dhidi ya Nigeria, na tutakuja na slogan nzito ambayo itaamsha kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi na washabiki. Tunaomba muendelee kutusupport, muendelee kuisupport Young Africans, lakini muendelee kuelezea ukweli wa Tanzania juu ya klabu hii kubwa. Jana nilikuwa nawaambia rafiki zangu, mechi ya mwisho ya kimashindano kwenye Champions League, baba yangu au baba zangu Sande Manara na Kitwana Manara walicheza dhidi ya timu ya Nigeria Enugu Rangers mwaka 1975. Na mimi mechi ya kwanza ya kimashindano ya Champions League nikiwa msemaji na kuja kusema dhidi ya timu ya Nigeria. Unaiona hiyo connection hapo? Kwa hiyo uelewe kwamba hili jambo Mungu alilitengenezea mpango huo na tutakwenda kushinda inshallah. Tukutane kesho. Asanteni sana. Tazungumza na wazee wangu, watanielekeza la kufanya, na nadhani Bumbuli baada ya hapa tutawaruhusu ndugu zetu wanahabari na hata kikao cha ndani, hata ndugu zangu hapa walinzi, ili angalau tuendelee kuipeleka mbele Young Africans. Mwananchi, nikisema we are Yanga tunaitikia mnaikumbuka ile, nimeshaisahau. We are Yanga tunaitikia home of champions. We are Yanga, home of champions. We are Yanga, home of champions. Asante sana ndugu yangu Bumbuli, naendelea kupata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa ndugu yangu huyu toka nimefika.